Wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Sadaqa Allahu al-azim. Maashara almuslimin, ni furaha kubwa kukutana na wasikilizaji wetu katika kipindi Wasia wa Ijumaa, kipindi ambacho kimeleta nahdha, mwamko na mambo yenye kufidisha jamii yetu ya Kiislamu. Tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie idhaa yetu ya Rahma iwe ni idhaa yenye kufaidisha umma kama ambavyo yafaidisha umma katika kila siku. Lakini pia tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri na awape nguvu wale wote wanaoendesha baramij mbalimbali katika kipindi au vipindi kama hivi, bila ya kuwasahau walimu zetu, mashekhe zetu ambao ndio wanaotupangia kuja katika kutekeleza majukumu kama haya. Waislamu ndugu zangu, ni yapi maqasidu sharia fi zawaji? Ni yapi malengo ya sheria katika ndoa? Maqasidu sharia fi zawaji ni mengi. Zamani watu wanapooana, Uislamu umejalia katika ndoa ile kuna mambo ni dharura yapatikane. Mambo yale yakikosekana huwa maqasidu sharia fi zawaji hayakupatikana. Na miongoni mwa maqasidu sharia fi zawaji ni al-istiqrar, ni mtu kupata utulivu, wa husulu alwiami wal-ulfati baina az-zawjaini, na kupatikane alwiami, kuungana, kuzoeana kati ya mume na mke. Haya ni baadhi tu ya makasidu sharia. Maksadi haya yametajwa na Mwenyezi Mungu katika Suratu Rum aya ya 21 aliposema: Bismillahir Rahmanir Rahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu ni kuwaumbia nyinyi katika nafsi zenu, kuwaumbia wake ambao lengo mojawapo litaskunu ilaiha, ili waume mupate utulivu kwa kuwaoa wanawake kama hao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu amejaalia kati ya mume na mke kuna mawadda na kuna rahma. Mawadda ni mwanzo wa ndoa aghlabia, kisha baadaye hubadilika masala yakawa ni rahma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arlaha, katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi na Ibn Majah, asema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amesema, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu zaidi ni yule ambaye ni mbora wenu zaidi kwa mkewe. Mtume asema na mimi ni mbora wenu zaidi kwa ahli zangu. Kwa hivyo Uislamu, ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo yamejalia hupatikana katika ndoa ni kupatikania al-istiqrar. Muangalie mtu ambaye hajaoa na umuangalie yule aliyeoa. Muangalie mwanamke ambaye ameolewa na mwanamke ambaye hajaolewa. Uwaangalie watu wawili hawa namna walivyo na utulivu, utaona ni tofauti. Yote ni nini? Ni kusadikisha maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema wajaala bainakum, Mwenyezi Mungu aliposema subhanahu wa ta'ala, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Lakini ndugu zangu Waislamu, pamoja na kwamba miongoni mwa makasidu sharia fi zawaj ni kupatikaniwe al-ulfa wal-wiam wal-istiqrar baina az-zawjain, ingawaje miongoni mwa malengo ni haya, lakini kuna kitu ni lazima tukitambue katika maisha. Almashakilu albaytiya, almashakilu zawjiya ni sunnatun ilahiyya. Matatizo ndani ya ndoa, matatizo ya mume na mke, matatizo ya kupishana kauli, watu kutofautiana baadhi ya nyakati, hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sunna ambayo haikosekani katika nyumba ya wanandoa. Ni sunna ambayo haikosekani kwa yoyote aliyeamua kuingia katika majukumu kama haya, bal hata nyumba za baadhi ya mitume alayhimus salatu wassalam hayakukosekana mambo kama haya. Bal hata nyumba ya Sayyiduna Rasulullah almashakilu albaytiya yalikuwa yakipatikana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa almashakilu albaytiya ni sunnatun ilahiyya fil kaun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mashakili kama haya ameyawekea njia za utatuzi, njia mzuri kabisa ambayo watu watakapoitumia njia kama hiyo, yale almashakilu albaytiya, alkhilafatu baina az-zawjaini, tofauti kati ya mume na mke, ni mambo ambayo yatakosekana kabisa. Isome aya ya 34 katika Suratun Nisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'na lakum fala tabghu alayhinna sabila. Mwenyezi Mungu asema, wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao nyinyi waume mwaogopa kuwa watatoka ndani ya taa, mke ambaye una wasiwasi kuwa yuwataka kukukhalifu, Mwenyezi Mungu ametaja baadhi ya njia ambazo utazitumia kuitengeza nyumba yako. Mwenyezi Mungu akasema njia ya kwanza, fa'idhuhunna, watoleeni mawaidha. Baada ya mawaidha akirudi nyuma, hewallah, kama hakurudi nyuma, wahjuruhunna fil madaji'i, Muwagure katika malazi, sio kuwagura katika nyumba. Mke analala nyumba nyingine, ukalale nyumba nyingine. Mwenyezi Mungu asema wahjuruhunna fil madaji'i, katika malazi, pale mahali pa kulala. Wahjuruhunna fil madaji. Ikiwa mke amelala kitandani, mume alale chini. Ikiwa mke amelala chini, mume alale kitandani. Ikiwa alala kwenye kochi, ala kulli hal. Hii ni njia ya pili. Njia ya tatu, Mwenyezi Mungu akasema wadhribuhunna, wapigeni. Mtume amebainisha kipigo chenyewe ni kipigo ambacho kwamba hakitii jeraha. Sasa ndugu yangu Muislamu, angalia hizi hatua tatu. Ni kama wanavyozungumza ulamai, zimeanza chini kupanda juu. Kwanza ni mawaidha, kisha ni kumgura, kisha ni kupiga. Kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wakitolewa mawaidha hutosheka, hawaregelei tena, hurudi nyuma. Kuna wengine mpaka ikifika daraja mume akimgura ndio huona kwamba haya mambo yako serious, hurudi nyuma. Kuna wengine mpaka kidogo ainuliwe mkono, ashtuliwe. Akishtuliwa na mkono hujua ya kwamba haya mambo hapa yalipofika yamefika kuvuka mipaka na ni lazima nirudi nyuma. Fa in ata'na lakum fala tabghu alayhinna sabila, na ikiwa mke yukutii basi usitafute njia za kumtatiza au njia za ugomvi na mke kama huyo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, aya hii imeletwa hususan kwa sababu ya almashakilul baitiya. Na ukisoma katika Suratu Nisai aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ikiwa kumetokea shikaki kati ya mume na mke, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Na wanazuoni wamezungumza huyo atakayetumwa, huyo hakam, hakimu ni nani, awe ni mtu mwenye sifa gani? Hamuendi tu mkachukua mtu barabarani mkamwambia mimi na mke wangu tuna tofauti, twende ukatusikize. Hauwezi tu ukapita ukaona mtu anjikalia jitu hulielewi, huelewi ana dhamira gani, ana nia gani. Mwenyezi Mungu asema in yurida islahan, wale mahakimu wanaochukuliwa ikiwa lengo lao ni islah, ni kutengeza, Mwenyezi Mungu atatia taufiki. Ikiwa lengo lao, nia yao si islah, hakupatikaniwi taufiki. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ni lazima tujue ya kwamba mahakimu ni sharti wawe ni watu wenye nia mzuri na wawe ni watu waliotoka katika familia ima ya mume au ya mke, au familia ya mume atoke mmoja na familia ya mke atoke mmoja. Lakini si kila mtu huchukuliwa yuenda kusuluhisha matatizo. Wengine hata akili hawana. Mkifika atakayoyazungumza mkitahamaki ni talaka ndizo zinazopita. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukisoma katika tarikh, nyumba yake pia imewahi kuwa na baadhi ya alqalaqil, baadhi ya mambo ambayo kwamba yana ni baadhi ya mivutano, na tumewahi kuzungumza katika Radio Rahma kwa kipindi fulani, njia al-asalibu nabawiya, zile njia za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutatua zile almashakilul baitiya. Tumewahi kuyazungumza masala haya kwa urefu, lakini katika yote haya utapata sura, ndugu yangu Muislamu, ya kuwa hata nyumba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilikuwa zikipatwa na masala kama haya. Angalia ule mfano Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa katika nyumba ya baadhi ya wakeze, wa fi riwaya katika nyumba ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, mmoja katika wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam akapika chakula kizuri, akampa mtumishi, akamwambia mpelekee Mtume, na Mtume yuko nyumbani kwa Mama Aisha. Alipopeleka kile chakula, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mama Aisha, Pitiwa na zile hisia za kike kwamba kwa nini yule yupika chakula yuakileta na leo mtume yuko kwangu. Mwanamke kama yule akakipiga kile kisahani cha chakula kikaanguka, kisahani kikavunjika. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni changamoto ya kimaisha, lakini Mtume alayhi salatu wasallam alichokifanya, alikikusanya kile chakula akakitia katika chombo chingine cha pale nyumbani kwa Mama Aisha, kisha akawapa wale wageni waliokuwa nao, akawaambia wale. Mtume akachukua kisahani chengine kipya kizuri akampa yule mtumishi, kisha akamwambia Mama Aisha, akamwambia taamun bi taamin wa inaun bi ina, chakula kwa chakula, chombo kwa chombo. Ni kama yuwamfahamisha kwamba chakula kimeletwa ni changu, hakina tatizo kikimwaga umwaga changu, lakini chombo si changu, ni cha mwenyewe. Kwa hivyo chombo utalipa, chakula tutakikusanya kusanya hivyo hivyo tutakila. Sehemu katika almashakil albaitiya azawjiya. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuonyesha vipi mashakili kama haya hutatuliwa. Muangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipoingia nyumbani kwa Sayyida Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza Mama Fatima, aina Aliyun, Ali yuko wapi? Mama Fatima amwambia Mtume, kana baini wa bainahu shay'un faghadabani, mimi na yeye tulitofautiana kidogo katika maneno tukakasirikiana, ametoka. Walam yaqil indi, hakulala kailula kwangu, ametoka kidogo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akatoka akawa yomtafuta Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Mtume sallallahu alayhi wasallam akazunguka mpaka akafika msikitini, akamkuta Sayyidina Ali amelala katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na kishali chake Sayyidina Ali kimeanguka na mwili wake umeingiwa na mtanga. Mtume alayhi salamu akamwamsha, akawa yomwambia, qum ya Aba Turab, qum, simama e babake mchanga, simama. Sayyidina Ali akasimama, Mtume akawa yuamfutafuta ule mchanga. Suali ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wasikilizaji, ni kipi kilichomfanya Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu ta'ala wajhahu asilale kailula nyumbani kwake akalala kailula msikitini? Ni alkhilafatu albaitiya, ndizo zilizompelekea akaona afadhali apate usingizi katika msikiti. Kwa hivyo ni sunna, ni mambo haya yako. Na darsa leo ndugu zangu Waislamu, hatuzungumzii njia gani za kuyatatua matatizo kama haya, kwa sababu haya ni mambo tumewahi kuyazungumza, lakini tunachokizungumzia leo ni masala ya at-takhbib baina az-zawjain. At-takhbib, ma maana at-takhbib? At-takhbib ni al-ifsad, kutia uharibifu. Mume na mke waishi, imma waishi kwa kuelewana au wana tofauti zao. Ukaja ndugu yangu Muislamu, wewe mtu wa kando, ukaingilia kati, ukaivunda ndoa kama ile, madhambi yake ni yapi? Wazazi ambao kuna baadhi yao Mwenyezi Mungu amewapa maradhi. Mzazi yuaona raha akimwona binti yake yuwagura kwa waume. Yeni binti leo yuko kwa mume huyu, kesho binti yuko kwa mume yule. Yeni baba au mama kazi yake ni kupokea mali tu. Akija mume huyu, mali yangu ni kiasi kadhaa. Akija mume yule, mali yangu ni kiasi kadhaa. Kwa hivyo binti azunguka kwa waume tofauti tofauti. Akikaa kwa yule, ghafla baba amemtoa, mwambia yule simtaki yule, yule sio mume mzuri, nimekuonea mume mwingine. At-takhbib. Wakati binti yule hajachoka kuishi na mume yule, na pengine wenyewe waelewana. Na kinyume chake, ndugu zangu Waislamu, baba ambaye yuwamtaka ataka kutawali maisha ya mtoto wake wa kiume, ataka kila siku ajue Aone mtoto wake wa kiume amebadilisha na kumpa zile fikra ya kwamba wewe bado ni kijana mdogo, wewe ni mzuri, wewe ni kadhaa, hata huyo akitoka ndani ya nyumba utapata mwingine, yani vitu kama hivi. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu ambao kazi yao ni at-takhbib, ni al-ifsadu baina az-zawjain, kazi yao ni kuharibu ndoa za watu. Leo ndugu zangu Waislamu, hatuzungumzi kwamba je, matatizo ya nyumba yasuluhishwe vipi. Twazungumza yule anayeingia kati ya mume na mke akaiharibu ndoa kama ile. Je, kwa Mwenyezi Mungu ana madhambi gani? Wakiwa ni marafiki, wakiwa ni wazazi, awe ni yoyote atakayekuwa, je, kwa Mwenyezi Mungu mtu kama huyu ana maradhi gani? Na tumetangulia kuzungumza ndugu zangu Waislamu kwamba matatizo katika familia, matatizo katika wanandoa ni sunna, ni jambo liko katika maisha. Hakuna nyumba ambayo haina matatizo yake. Twatofautiana katika matatizo. Matatizo yaliyoko kwangu pengine ni tofauti na matatizo yaliyoko kwako, lakini hauwezi ukasema kuwa katika nyumba yako hakuna matatizo. Twatofautiana katika namna ya kuyasuluhisha matatizo. Matatizo ya nyumbani kwangu pengine kuyasuluhisha ni mpaka nitumie njia fulani. Matatizo ya nyumbani kwako kuyasuluhisha ni mpaka utumie njia fulani, lakini hakuna nyumba ambayo imesalimika na matatizo bilkulliya. Watilka sunnatul hayati, na huo ndio mwendo wa uhai. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kuna jambo lilikuwa likimfurahisha ni kumuona mtu yuwawapatanisha watu walioteta. Mtume alikuwa akifurahi sana sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukisoma katika baadhi ya hadithi zilizomo katika sahih, katika Riyadhu Salihin ya Imam an-Nawawi, utamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja amechelewa kuja kuswalisha msikitini, swala ya jamaa imefika na kuna watu wameteta. Mtume Muhammad akaenda kuwapatanisha wale mabwana kule, mpaka wakati wa swala imefika, Mtume yuwapatanisha wale mabwana. Maswahaba walipoona wakati waenda, Bilali akamshauri Sayyiduna Abu Bakri akamwambia, ingia uswalishe, Mtume hayuko, amekwenda kupatanisha watu. Sayyiduna Abu Bakri kuingia yuwafunga swala na Mtume yuingia ndani ya msikiti. Sayyiduna Abu Bakri akarudi nyuma, Mtume akapita mwenyewe ndani ya kibula. Na ndugu zangu, Mtume Muhammad ni kama alivyozungumza Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mama Aisha asema Mtume akiwa nyumbani alikuwa akijishughulisha na kazi za nyumbani kwake, ikiwa ni kushona nguo yake, ni kusafisha viatu vyake. Asema lakini Bilali akiadhini, kharaja kaan lam ya'rifna, Mtume hutoka kama kwamba hatujui. Yani Bilali akianza Allahu akbar, Allahu akbar, Mtume hutoka haraka akaenda msikitini. Namna Mtume alivyokuwa akiipenda swala. Lakini Mtume imefika mahali amekwenda kuwasuluhisha watu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo akasema, kuwaharibu watu ambao waelewana, kwenda ukawaone watu wazungumza vizuri, wewe ukaingia kati ukawatawanya watu kama wale, ukawagombanisha wakawa mbange mbange. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema hiya alhaliqa, katika hadithi Mtume asema hilo ni jambo lenye kunyoa nyele, lenye kunyoa kipara. Kisha Mtume Muhammad akasema la tahliqu ra'sa, la aqulu tahliqu ra'sa, sisemi kwamba kuwagombanisha watu wenye kuelewana hunyoa kipara, bal tahliqu dina, bali hunyoa dini. Ukawapata watu waelewana, ukatia fitna kati yao. Mtume asema hilo jambo la nyoa dini haswa, kama ambavyo mtu hunyoa nywele akawa ni kipara, hana hata unywele mmoja, basi na hilo jambo hunyoa dini yako, ukawa wewe huna dini sampuli yoyote. Kwa hivyo ndugu zangu, ni juu ya kila Muislamu anapowaona watu wameteta, iwe ni mume kwa mume, iwe ni mke kwa mke, Iwe ni ndugu kwa ndugu, iwe ni baba na mtoto, iwe ni mama na binti yake, iwe ni mume na mke. Ndugu yangu Muislamu, jukumu lako wewe ni ujaribu katika watu wale kuteta, uwakutanishe pamoja, watu wale waendelee kupendana, sio uingilie kati ya watu kama wale uwagawanye, kila mmoja aangalie shughuli zake. Ikiwa ni mume na mke, kila mmoja waachane, watoto watahirike, hawana jambo la kufanya, watoto wadhalilike kwa sababu ya fitna yako wewe mmoja ambaye kwamba umeingia nyumba kama ile ukawatatiza watu kama wale. Na ndio utakuta ndugu zangu watukufu Waislamu, hili tunalizungumza leo ni katika afdhaul jaraimi, ni katika mambo ambayo ni mabaya zaidi na katika munkar ambao ni mibaya zaidi, kwa sababu unapofanya namna ukamwachanisha mume na mke, ndugu yangu Muislamu, waangalie watoto namna watakavyokuwa na tashrid, namna watoto watakavyotatizika. Wakienda kwa mama, pengine mama ameolewa sehemu nyingine, kule watoto wale hawana uhuru. Pengine yule aliyemuoa mama kipindi kile hawataki watoto hawa, na ikiwa mathalan watoto wale wataketi kwa baba, baba ameoa mke mwingine, pengine mke yule mwingine na yeye watoto hawa hawataki. Sasa watoto huathirika kisaikolojia. Taathira ile imeletwa na watu kuachana. Watu wale wasingeliachana ila ni kwa sababu wewe pengine umeingilia kati, ukatoa ushauri, ukazungumza, ukatia hamasa, ukatia mori, ukachochea watu kama wale, ndoa yao ikaharibika. Sasa ndugu yangu Muislamu, wayajua madhambi ya wewe kuingilia kati ya ndoa za watu ukaiharibu? Wajua madhambi ya at-takhbib? Hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad katika musnadi yake na ameipokea al-Imam Ibn Hibban, hadithi iliyotoka kwa sahaba mtukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Buraida. Mtume Muhammad yasema, laisa minna man halafa bil amana wa man khabbaba ala mri'in zawjatahu au mamlukahu falaysa minna. Hii ni hadithi ya kwanza. Mtume Muhammad yasema, laisa minna man halafa bil amana, si katika sisi Waislamu. Kama si katika Waislamu ina maana katika makafiri. Mtume asema si katika sisi Waislamu yule ambaye ataapa na amana, amepewa amana kisha akala kiapo kwamba mimi sijapewa amana yako. Mtume asema si katika sisi Waislamu. Mtume akasema waman khabbaba ala mri'in zawjatahu au mamlukahu falaysa minna, na yule ambaye atamuharibu mke wa mtu kwa mumewe au atamharibu mtumwa wa mtu kwa yule aliyemmiliki. Kumharibu mvipi? Kumharibu ni haya tunayoyazungumza. Ukaenda kwa mtumwa, zamani zama zilipokuwa zama za watumwa, sasa alhamdulillah hakuna utumwa, lakini ukaenda kwa mtumwa ukamtia maneno mpaka mtumwa yule ikawa hamsikilizi sayidi wake. Au ukaenda kwa mke ambaye mwenyewe yuaishi na mumewe kwa hali yao ya umaskini, dhiki zao za maisha, wenyewe wameridhiana, wamekubaliana. Ukienda ukaingilia kati watu kama wale, ukamjaza yule mwanamke ufunguo, ukamchochea, ukampampu mpaka tairi ikajaa. Mke yule akaona kwamba huyu si mume, mimi lazima niachwe, nadhalilika, nafanywa hivi. Mtume asema wewe utakayefanya kitendo hicho, laisa minna, si katika sisi Waislamu. Ikiwa wewe si katika Waislamu, ndugu yangu Muislamu, ni katika nani kama si katika makafiri? Hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema mal'unun man khabbaba imra'atan ala zawjatihi. Mtume asema mal'unun, amelaaniwa mtu ambaye atamharibu mke kwa mumewe, atamtia maneno.
Hata kama ni mzazi. Ndugu yangu mzazi ambaye kwamba wasikiliza masala haya, ikiwa umewahi au ikiwa una fikra za kumtoa binti yako kwa mume, kwa kuwa mume yule hakunyoshei mkono, kwa kuwa mume yule hakusaidii, kwa kuwa mume yule ni maskini, kwa kuwa mume yule riziki yake ni ya tabu, wataka umtoe binti yako kwa mumewe, na wenyewe wapendana, wenyewe waishi, wenyewe wameridhiana katika hali yao ya umaskini, basi ujue utakapomtoa binti kama yule kwa mumewe, wewe ni mal'un, umelaaniwa kwa nasi ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Na katika hadithi nyingine Mtume asema wewe si katika Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ulamai katika kuyazungumza masala haya at-takhbib wasema takhbib ni sampuli ya uchawi. Takhbib ni sampuli ya uchawi. Mtu ambaye atakwenda kuivunja ndoa ya mtu akatia maneno mpaka watu wakatofautiana, ulamai wasema hana tofauti na mchawi, kwa sababu Qur'ani Suratul Baqara aya 102 Mwenyezi Mungu alipokuwa akizungumza masala ya wachawi, wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman. Ukisoma hii aya Mwenyezi Mungu asema miongoni mwa kazi za uchawi, fayata'allamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi, miongoni mwa kazi ambazo watu hujifundisha katika uchawi ni kumwachisha mume na mke. Yani mtu aende aroge mume na mke waachane. Sasa na wewe unayesimamia leo kuvunda ndoa za watu, wewe unayesimamia leo kumtoa binti yako kwa mume au kumwachisha kijana wako mke, wewe ndugu yangu huna tofauti na mchawi kwa nasi ya Al-Qur'anul Karim, fayata'allamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Mtu akisomea uchawi miongoni mwa kazi ni kumwachisha mume na mke, na wewe ndiyo kazi ambayo umeifanya. Na kazi hii ambayo ndugu yangu Muislamu, mzazi, binti, mwanamama, pengine umeifanya kazi hii, ni katika kazi ambazo humfurahisha sana Ibilisi. Ibilisi katika mambo ambayo huyaonea raha ni pale anapoona kwamba kuna ndoa imevunjika, watu wameteta, watu hawaelewani. Ibilisi huona raha. Hadithi aliyoipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna shaitana yadau arshahu, hakika shaitani huweka ile arshi yake ala almai, juu ya maji. Shaitani Iblis huweka ile arshi yake, kiti chake kile anachokalia hukiweka juu ya maji. Mtume asema thumma yab'athu sarayahu, kisha Ibilisi hutuma wale vile vipote vyake, wale maaskari zake. Wale maaskari huenda wakafanya kazi, jioni wakaja wakampa ripoti. Sasa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema fa aqrabuhum indahu manzilatan a'dhamuhum indahu fitna, anayepata daraja kubwa zaidi katika wao ni yule ambaye fitna yake ilikuwa ni kubwa zaidi. Mtume asema yajiu ahaduhum, atakuja mmoja wale wanafunzi wa Ibilisi, fayaqulu, amwambia Ibilisi, ma ziltu bifulanin hatta taraktuhu wa huwa yaqulu kadha wa kadha, mimi nimekwenda kwa fulani. Yule mwanafunzi amwambia shekhe lake, mimi nimekwenda, shekhe lake ni Ibilisi, amwambia mimi nimekwenda kwa fulani nikamfanyia kitu mpaka nimemwacha hivi yuwafanya kitu fulani. Kwa mfano atamwambia nimekwenda nikamzungumzia fulani mpaka hivi ninamwacha ni mlevi. Yule atamwambia mimi nimekwenda nikamkuta fulani hataki kula riba, lakini nimemtia maneno mpaka hivi yuwala riba. Lakini akielezwa mambo haya, Ibilisi atamwambia kazi yako nzuri, lakini keti pale. Mwingine atakuja amueleza, amwambie ma sanata shay'an, hujafanya kitu wewe, keti pale. Kisha atakuja mmoja wao katika wanafunzi wa Iblis. Mtume asema wayajiu ahaduhum fayaqul ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina ahli, atakuja atamwambia mimi Sikumwacha yule bwana, nimemjaza fikra, mawazo mpaka mwisho. Ameandika talaka akampa mkewe. Hapa Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, fayuqarribuhu wa yudnihi wa yaqulu naam anta. Ibilisi akishakumwona huyu aliyewaachanisha watu, humchukua akamkumbatia, kisha akamwambia, wewe ndiye mtu, wewe ndio uliyefanya kazi mzuri kuwaliko wote hawa ambao wamefanya kazi, kazi yako wewe ni mzuri zaidi. Sasa ndugu zangu, twayazungumza haya kwa sababu ni mambo leo yamo katika jamii. Leo ndugu zangu, miongoni mwa sababu za talaka kuwa nyingi ni masala ya at-takhbib, ni kwamba ndoa leo zaingiliwa na watu katikati, matatizo ambayo lao yuwaachwa mume na mke waweza kuyasolve wenyewe, lakini huingia watu fulani mahasidi katikati ya ndoa kama ile, watu wale wakaibaranganyua, kila mtu akaangalia maisha yake, na mtu akawa yuasikia roho yake amani kwamba fulani na fulani nimewachanisha. Na maal asafi shadid, tatizo hili si kwa watu kando, wakati mwingine huchangiwa mpaka na wazazi. Leo kuna mabinti washindwa kukaa nyumbani kwa waume zao kwa sababu ya wazazi wake. Baba ana ulimi, baba ana maneno, mama mfidhuli, mama mjuaji, mama kimbelembele. Mama yeye ameolewa na mume, amezaa watoto mpaka sasa yuangoja wajukuu, lakini ameyatawali maisha ya watoto wake, yuwa ya kontroli atakavyo yeye. Na ikiwa binti au mume wa binti yake hamsikizi, basi na yeye pia atamwachanisha. Ni mpaka watu waende kwa yale matoka yao. Na haya ni mambo ndugu zangu watukufu Waislamu tuamiliana nayo, tuishi nayo katika jamii yetu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema atakayelifanya jambo kama hili si katika Waislamu. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema atakayelifanya jambo kama hili ni mal'unun, amelaaniwa. Na laana ni at-tardu min rahmatillah, ni kufukuzwa kutoka katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu Waislamu, sura za takhbib ni zipi? Takhbib yani zile sampuli za kuivunja nyumba ni zipi? Waweza pengine ala sabili almithal ukafanya jambo ukaona ya kwamba hujavunja nyumba ya mtu, kumbe jambo ile ambalo walifanya ni katika takhbib, wavunja nyumba ya mtu. Sura za takhbib ulama wamezitaja, wametaja sura nyingi, lakini sura ya kwanza ulama wamesema almashyu baina zawjaini, ni utembee kati ya mume na mke, binnamimati, kwa maneno ya kutongeleza, wa kalami sui, na maneno mabaya, fi sairi alahwal, katika hali zote. Yani sura ya kwanza ulamai wamesema ni uchukue maneno uyatembeze huku na huku, uende ukamwambie mke mumeo yuasema kadhaa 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 kadhaa, au mwambie mke leo nimemwona mumeo ayatembea na mwanamke fulani, watembea wakizungumza. Au mwambie nimepanda matatu nikamwona mumeo kwenye matatu yuamlipia fulani, amlipia mwanamke fe, ala sabil mithal. Yani uchukue yale maneno ya kutongeleza. Au kwa upande mwingine umwambie mume wa mtu kwamba wewe ukitoka nyumbani mkeo yuwafanya hivi, mkeo yuwatoka uenda mahali fulani, wakati mume yule hajakupa kazi, lakini umeifanya ni kazi. Wachukua maneno ya huku wayapeleka kule, wayapeleka kule, mpaka watu wale leo watete wasielewane. Hii ni sura ya kwanza. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa shari nasi nani, mtu muovu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yupi? Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema almashauna bin namima, watu wabaya zaidi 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 ni wale wanaotembea kwa kutongeleza, kutia maneno ya fitna. Albaghuna lilburai alaiba, ni wale wanaowatafutia watu wasiokuwa na aibu wakawatafutia aibu.
Yani mtu hana aibu yoyote, lakini ukambandika aibu mpaka akaonekana kwamba ana aibu. Mtume hakukoma hapo, akasema almufarriquna baina alahibba, watu wabaya zaidi ni wale wanaowafarikisha watu wanaopendana, watu waelewana, ukaingia kati ukagawanya watu kama wale. Mtume akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yakhluquhumullahu yawma alqiyama fi wajhi himar, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu watu hawa wanaowagawanya watu wanaopendana, wanaotembea na kutia fitna, Mtume asema siku ya kiyama wakifufuliwa sura zao zitakuwa si zile wanazozijua, sura zao zitakuwa ni sura za punda. Hadithi ameipokea Alimamu Tirmidhi na Alimamu Al-Bazzar. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alipita katika makaburi mawili. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia masahaba, innahuma yu'adhaban, haya makaburi mawili hawa mabwana waliozikwa hapa waadhibiwa. Kisha Mtume akamwambia, wama yu'adhabani fi kabir, hawaadhibiwi katika kosa kubwa, bala innahu kabir. Ulamai wameitia sherehe Alimamu Sanani katika Subulu Salam ameeleza haya maneno Mtume kusema wama yu'adhabani fi kabir bala innahu kabir, asema wama yu'adhabani fi kabir, maana yake wale mabwana haya mambo waliokuwa wakiyafanya walikuwa wakichukulia si makubwa, lakini Mtume asema bala innahu kabir, lakini mambo hayo makubwa, na ndio amewafanya ndani ya kaburi leo waadhibiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema huyu wa kwanza yuadhibiwa kwa sababu kana la yastatiru min albaul, alikuwa hajistiri na mikojo, yani akikojoa mikojo amrukia kwenye miguu, amrukia kwenye nguo, hana ile nadhafa, na mikojo ni najisi. Huyu wa pili Mtume asema wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima, alikuwa akitembea na kutongeleza watu, akitia fitna, akiwagombanisha watu ambao kwamba waelewana. Huyu mtu wa pili, hawa Mwenyezi Mungu yawaadhibu. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua karara, akachukua mti mbiti, miti miwili, Mtume akakita katika ile kaburi moja na akakita katika ile kaburi jingine. Mtume akaulizwa, lima faalta hadha, mbona umefanya hivi? Mtume akasema la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaibasa, pengine hii miti mwida haijakauka, Mwenyezi Mungu atawafanyia takhfif, sio atawaondoshea adhabu, atawafanyia takhfif kwa sababu mambo waliokuwa wakiyafanya ni makubwa. Hadithi himo katika Sahih al-Bukhari. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusiyachukulie masala ya kuwagombanisha wanandoa, tusichukulie masala ya kuwafanya watu ambao wameoana wakateta tukachukulia kuwa ni masala madogo, ni masala makubwa. Na hii ni sura ya kwanza. Mwenyezi Mungu akijalia, inshallah baada al-fasila tutakuja kueleza ile sura ya pili ya at-takhbib. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri, atujalie tuwe ni wenye kudumu katika ndoa zetu, atufanye tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.